Na tukisonga mbele, MKUU WA BARAZA LA MAWAZIRI ambaye pia ni waziri wa masuala ya nje Musalia Mudavadi amefanya mkutano na waziri wa masuala ya kigeni wa Japan Hisayuki Fujii. Mkutano huo unalenga kongamano lililo la biashara na uwekezaji kati ya taifa la Kenya na Japan ili kuimarisha ushirikiano katika sekta muhimu kama vile miundombinu, elimu, kilimo, mabadiliko ya hali ya anga na ulinzi. Mkutano huo uliohudhuriwa na wajumbe kutoka Jumuiya ya Afrika ama ya wafanyabiashara kutoka Japan unataka kuleta ushirikiano mwema kati ya taifa la Kenya na lile la Japan.
Did the Nyali Bridge. You've done the bridge all the way, all those bridges, Kilifi going the way. And you have done a lot of opening up of the coastal region through your support, and we appreciate. One of our icon universities of science and technology, Jomo Kenyatta University. This is a high, high level university. Japan has had a very, very big hand in this area. Then in agriculture, Mwea, right, and we'd like to see more investment, more participation, so that we have both benefit both from the growth of the business, but also capacity building for the Kenyan people. So this business forum, this joint forum is very, very important for us. And we also look forward to the conversation that will take place between Sing'oei and the Director General as a build-up to even deeper cooperation. And support very lightly. We take it extremely seriously. Kenya is the largest recipient of ODA support from Japan in sub-Saharan Africa. And through that, we have been able to achieve quite a number of important development.